Kipekee nataka nimpongeze tena hadharani. Unajua kila anayekuja hapa, yaani leo mpaka RPC naye kampongeza mbunge. Unajua sio kawaida sana. Yaani ukiona hivyo watu wanaongea kutoka moyoni kwamba Anthony Peter Mavunde kwa hakika hii kazi ya ubunge kwake ni utumishi. Ni utumishi. Si mbunge wa kuinua mabega, si mbunge wa kujikweza, ni mbunge wa kutumikia wapiga kura wake. Naambiwa hapa kasoma seminari, sasa hiyo tutaitafuta hiyo tuihakiki. Lakini kwa kusema kwa kweli, sisi tunakupongeza sana kwa namna ambavyo unafanya kazi zako za kibunge, kwa jinsi ambavyo unaunganisha makundi na kuyasaidia makundi yote, hujawahi kubagua. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na event pale Machinga kwenye soko, na nilisema mimi ukiniuliza ni kama vile kila wiki hivi kuna tukio moja ama mawili ambayo mbunge anafanya kwa wapiga kura wake. Kwa hivyo kutoa ni moyo wala sio utajiri. Mimi nafahamu wewe mwenyewe kwa mahusiano yako na wadau wengine unafanya kazi kubwa nzuri, sio zote tunaitambua, tunaithamini na tunakupongeza sana, na tumpigie makofi ya heshima mbunge wetu. Wameongea wenyewe hapa bwana, hii ofisi na huu mradi kuanza pasina ushawishi wako na msukumo wako, pengine ile kudra pia isingefika. Kwa hiyo pia nakupongeza kwa support na kuanzisha SACCOS hii, lakini pia kuisimamia kwamba wenzetu wa benki ya ushirika wawe karibu nao kwenye kuwasaidia waweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, nafasi hii ni ya mgeni rasmi kuweza kuongea. Mimi niruhusu nitoe mambo machache tu ya kuyasema, alafu niweze kukualika uongee na wadau hawa, nikijua ni wafanyabiashara wameshakaa muda mrefu na bado hesabu zinawadai, si ndio? Au leo hesabu hazipo? Leo hesabu zipo kama kawaida. La kwanza, na mimi niungane na wengine wote waliokuja hapa kumpongeza mwenyekiti wa Mapido ndugu yangu Chacha kwa kushirikiana na viongozi wenzio kwamba katika kipindi chenu mmeweza kuhamasishana na kuonyesha umoja na mshikamano hata kufanikiwa kuanzisha na kusajili SACCOS yenu. Hongereni sana sana sana. Hili ni jambo kubwa sana. Sina hakika kwenye database ya ushirika huko ziko ngapi za aina yenu ambazo zimesajiliwa nchini kwa maana ya umoja wa wasafirishaji, lakini kwangu hili ni jambo kubwa, tunawapongeza kwa dhati. Lakini pili, tuhakikishie mashirikiano katika kufanikisha madhumuni ya kuanzishwa kwa SACCOS yenu, tukiwaomba umoja na mshikamano ndio vitangulie vitu vyote katika kufanya kazi zenu. Lakini la tatu ni rai yangu kwa wenzetu wa benki ya ushirika, lakini afisa ushirika wa jiji la Dodoma kufanya kazi kwa karibu na SACCOS hii. Katika hatua za mwanzo hapa ni lazima watu wajengee uwezo kwa hali ya juu, wawe na umahiri wa kuiendesha hiyo SACCOS, isianze alafu ikafa baada ya muda mchache au kuingia kwenye migogoro. Ndugu zangu, kwenye fedha huwa kadhia nyingi zinajitokeza. Kwa hiyo msipokuwa na mfumo mzuri wa kushughulika na changamoto hizo kwa siku za baadaye, mnaweza mkaingia kwenye migogoro. Kwa hiyo ni rai yangu tuwajengee uwezo, wapate mafunzo ya usimamizi wa fedha, wapate mafunzo ya masuala ya ushirika. Kwa bahati nzuri sana, miongoni mwa wasafirishaji hawa wako pia wasomi, wako pia graduates, watu wenye degree, diplomas na kadhalika. Kwa hiyo na imani kabisa wakipewa mafunzo wakaelewa, SACCOS hii itakuwa ya mfano, itafanya kazi vizuri, na dhamira njema ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha benki ya ushirika, hawa watakuwa na wanufaika wakubwa na watapata usaidizi mkubwa kupitia benki hiyo na kunufaika nayo. Kwa hiyo rai yangu tuwajengee uwezo, na mimi niwahakikishie kwa maana ya ofisi yangu pamoja na kiongozi wangu, bosi wangu mkuu wa mkoa wa Dodoma, tuko tayari kuwapatia mashirikiano muweze kufikia ndoto zenu. Mmeongea hapa kwa hisia na mimi ninafahamu na nimeongea na nyinyi mara nyingi na nimewaambia. Nafahamu wengi mnaendesha pikipiki, mnaendesha bodaboda, mnaendesha bajaji, lakini sio za kwenu. Mlio wengi mnapeleka hesabu, mlio wengi mnaambiwa baada ya miaka miwili ukifanya marejesho kwa wakati inakuwa ya kwako. Baadhi yenu zikibaki siku chache wanawatengenezea mgogoro, uongo au kweli, ili marejesho yale yapotee.
Hesabu uliyompelekea na pikipiki ibaki tena kwa ule mmiliki. Mambo haya yamewakwamisha kwa muda mrefu. Leo mna fursa, mna sakosi yenu, na mimi ukiniambia nifanye ubashiri kama Alhaji na iangalie miaka 5 mbele, pengine mtakuwa na benki yenu, benki ya Umapido hapa Dodoma. Hakuna kisichowezekana. Benki nyingi za kijamii zimeanza kama SACCOS za namna hii. Kwa hiyo tunawatakia dua njema, Mwenyezi Mungu awajalie mfikie huko, lakini mna kazi ya kufanya pia kujenga umoja na mshikamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, pokea tu taarifa ya kwamba serikali ya awamu ya 6 kwenye wilaya yetu kundi hili imelizingatia sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tumetoa mikopo jumla ya shilingi milioni 305 ambayo imejielekeza kwa wanachama hawa hawa wa Mapido kuweza kutoa bodaboda karibu 46, bajaji karibu 20 na guta moja kwa makundi mbalimbali ya maafisa usafirishaji. Naomba nisikie makofi mengi sana kwa ajili ya jambo hili. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia mikopo ya asilimia 4 ya vijana, lakini pia 4 ile ya wanawake, tumewazingatia sana ili kusudi waweze kujikwamua, waweze kuwa na vyombo vya usafirishaji ambavyo ni vya kwao na viwaletee manufaa. Nihitimishe katika jambo hili. Hivi Jumamosi kuna mechi au hakuna mechi? Kama kuna mtu wa Yanga anabadilishia mic hapo. Kuna mtu wa Yanga anabadilishia mic. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Jumamosi saa moja moja hivi tupigane simu za pongezi kwa ushindi. Kwa hivyo nilikuwa nasema ndugu zangu, sisi kwa maana ya jiji la Dodoma tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tumefanya tumetoa almost milioni 305 kwa ajili yenu, kwa bodaboda 46, bajaji 20 na guta moja kwa ajili ya kuwezesha mfanye shughuli za kiuchumi. Lakini kwa kuwa na sakosi yenu tunakwenda kuona mkifanya zaidi ya haya, lakini mkigraduate kama alivyoongea mwenyekiti, kutoka kwenye bodaboda, bajaji na guta kwenda kwenye kilikuu, teksi za kisasa na kadhalika na kadhalika. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini hayo mtayafikia kama pia mtazingatia udereva wa kujihami. Na mniruhusu niongeze sauti yangu kupigia mstari alichokiongea afande RPC. Ndugu zangu, jana Mheshimiwa Rais alikuwa akikabidhi commission kwa maafisa wa jeshi la polisi pale Kurasini, na alitoa taarifa. Kipindi cha Januari hadi Aprili zimetokezea ajali za barabarani zaidi ya 1000. Zimegharimu maisha zaidi ya watu 1426 siku. Tuseme ukweli, walio wengi ni wabodaboda. Niwaombe sana kwa kuwapenda, niwaombe sana, kama hauna haraka unakimbia nini? Hotuba hii naisema mara nyingi. Mara zingine unaendesha gari hivi, mwamba anakuovertake na bodaboda yake. Akisha kuovertake, kamguu kamekaa upande hivi, ndio? Kamguu kamekaa upande hivi. Yaani anakuovertake sana, anapaki mbele yako, afu anakuangalia anacheka. Simnisamee, ashakumu matusi, eh? Sifa za kijinga. Pikipiki yako haina bampa, haina nini, ikitokezea ajali cha kwanza kuguswa ni mwili wako. Niwaombe sana, pendeni maisha yenu, pendeni vyombo hivyo vya usafiri, lakini zaidi zaidi chukueni tahadhari. Unaweza ukajiona una changamoto, unajikataa. Hakuna kitu kizuri kama maisha. Kwa hivyo mimi niwaombe sana, tuchukue tahadhari ya udereva wa kujihami, tulinde usalama wetu sisi tunaoendesha vyombo vya moto, lakini pia usalama wa watumia barabara wengine. Na mimi nafahamu ni matokeo ya vitu vingine mbalimbali. Wakati mwingine msongo wa mawazo wa marejesho, mikopo umiza, si ndio? Kausha damu ile. Inawezekana inachangia mtu mkao na haraka hiyo. Lakini pia inawezekana wengine matumizi ya vilevi, wazee wa skanka, SK, Wazee wa msuba, acheni mambo hayo, sifa za kijinga. Hiyo kitu unatumia unadhani kwa muda mchache inakusaidia, lakini katika maisha yako siku moja itakuja itakuathiri pakubwa sana.
Yaani hutumii hivyo vitu alafu ukabaki salama katika maisha yako. Sheli, umesikia mambo ya sheli hayo? Mnajuana wenyewe yani. Kwa hiyo message yangu inafika vizuri. Mpigeni makofi aliyosema sheli yule. Kwa hivyo niwaombe sana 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 sana. Tukisikia sisi ajali, bodaboda kaumia, sio kafa kafanya nini? Kusema kweli tunaumia sana kama viongozi. Lakini mtusaidie, mtusaidie sana kuchukua tahadhari. Ndugu zangu, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa kesho utachukua mkopo kupitia kwenye SACCOS, utakuwa na bodaboda ya kwako. Hiyo hesabu ni ya kwako wewe mwenyewe, unaendesha kukimbilia wapi? Kwa hiyo rai yangu na mtazamo wangu ni kwamba uwepo wa SACCOS hii ni hatua muhimu kwenye kupunguza matendo ya ajali za barabarani na haraka haraka ya maafisa usafirishaji. Nihitimishe kwa kusema, nilisema
Wiki ya jana na leo tena narudia, sisi
kwenye jiji la Dodoma,
niwahakikishie watu wa Yanga wana shida sana.
naomba akija mgeni rasmi mic zisisumbue hivi. Kwa hiyo kama sio simu muiweke vizuri. Kwa hiyo sisi kwenye jiji la Dodoma niendelee kuhakikishia mashirikiano, niendelee kuhakikishia wakati wowote tuko tayari kuwasaidia kufikia ndoto zenu, lakini sana sana tunapenda muendelee kuwa salama. Nihitimishe kwa kuwapongeza. Mimi nilipanga niongee kwa urefu, lakini mmenisaidia. Mmenisaidia katika dua ambazo mmesoma nyewe wenyewe, mmenisaidia katika risala ya kwamba Oktoba tuna jambo, tuna uchaguzi mkuu, lakini tuende kwa amani na utulivu. Hakuna mbadala wa amani, haupo. Ndugu zangu, yanayotokea katika nchi ambazo wameharibu amani yao, tunaona kwenye television, sio maigizo. Una mke wako unampenda, una wazazi wako unawapenda, lakini vikongwe hawawezi kutembea wakavuka nchi kuwa wakimbizi nchi zingine. Hawawezi kutembea kwenye barabara kuu, lazima wachanje kwenye mapori. Sisikie hiyo kitu inayoitwa kuvunjika kwa amani. Asidanganye mtu ambaye yeye ana uhakika wa kuhamisha familia yake na pengine ameshaihamisha, tukavunja amani ya nchi yetu. Nataka niwaombe sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa rai wakati tunakaribisha mwaka mpya, na akasema mambo haya, tukatunze amani katika uchaguzi. Yako maisha kabla, yako maisha baada ya uchaguzi. Tukatunze amani yetu. Na ndoto zenu za maendeleo, mnachukua mikopo kwa sababu mna mipango ya mwaka mmoja, miaka miwili mbele, itakuwa ni hadithi kama zikitokea vurugu. Kwa hivyo niwaombe sana, kama ambavyo mmesema kwenye risala yenu, mmesema katika dua, mambo haya tukayaishe na tukayaishi vizuri. Dadangu Bushura ameongea vizuri hapa. Tusikubali kudanganyika kwa viroba, sijui kwa 2000 mbili, sijui kwa lita 5 za mafuta tukafanya vurugu. Tusikubali. Tuipende nchi yetu, tuipende wilaya yetu. Jamaa zetu wako hapa. Sisi tunasema Oktoba tunatiki. Tena tunatiki kwa amani na utulivu. Baada ya kuyasema haya mengi kabisa, nataka niongee mawili tu ambayo moja ni fursa mlisema hapa kama changamoto, nikasema mimi nitoe mchango, niseme ama nisiseme, nilonge ama nisilonge, nitacheza ama hamchezi. Basi wala sisemi. Kwa hivyo zimezungumzwa changamoto nyingi, lakini miongoni mwazo ni changamoto ya kompyuta pamoja na printer. Basi mimi Mwenyezi Mungu aniafikishe kwenye changamoto hii niweze kutoa mchango wangu katika SACCOS ya Umapido, tutachangia hiyo kompyuta na printer. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ya pili ni surprise. Mko tayari kwa surprise? Mimi niko tayari kuwasilishia ombi. Hamjasema kwenye risala yenu wala kwenye hotuba yenu, lakini ofisi hii ni nzuri, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, jiji la Dodoma nao wakajitutumua kwa mchango pia wa Mheshimiwa mbunge, wakaweka na vipeva hivi, lakini ofisi iko wazi. Nyinyi mnasemaje? Hii fence haijakamilika pande zote. Uongo au kweli? Wangapi wanataka pawe na fence eneo lote hili? Sema kuna watu Yanga hawajaonyesha mkono kabisa. Sasa mimi hili kwa niaba yenu Na kwa sababu ni mbunge msikivu sana, na kwa sababu yuko nyuma ya uanzishaji wa SACCOS hii, mimi nafahamu ana vipaumbele vingi, ninafahamu kwenye meza yake pana maombi mengi, lakini nataka nimuombe kwa niaba yenu atusaidie, atukamilishie hata kafensi kaliko baki hapo mbele, tuongeze heshima ya eneo hili. Wanaounga mkono wainuke, wampigie makofi mengi mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge, hoja imeungwa mkono. Kwa lugha ya kibunge, hoja imeungwa mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi nakuomba kwa heshima
Kabisa.
watu hao umewasaidia parefu mbali, yapo walioyasema, mengine hawajayasema.
Umewatoa mbali.
Hebu nikuombe wakamilishie vizuri, tuwajengee eneo lililobaki pembe mbili hizi, tuweke fence, tuweke na kageti kazuri, sehemu ya bendera pale ya Jamhuri ya Muungano, si ndio? Alafu fence tunaipiga rangi gani? Fence tunapiga rangi nyekundu kwa heshima. Tunapiga fence hapa rangi fulani nyekundu hivi ya heshima, ni kama carpet hivi. Hapo vipi? Sasa baada ya kusema haya mengi na kuwasilisha ombi hili, nikiamini Mheshimiwa mbunge anapokuja kujibu risala hiyo, yale maombi yenu atayasema, lakini pia na hili la fence naomba pia atusaidie. Na mimi nafahamu ni mbunge anayejiweza sana. Wiki ya juzi tu hapa alikuwa anagawa matofali 1000 kwa kila kata. Hebu pigeni makofi mengi sana kwa jamaa. Yaani kila kata hapa Omari hajasema tu hapa. Lakini kalamba matofali 1000 hapa ya mbunge. Lakini tani 102 za simenti. Mbona sisikii makofi sasa, mna matatizo gani? Ujue na mpanga hapa aje atoe tamko. Tani 102 sawa na mifuko 50 ya simenti kwa kila kata.
102.
Yaani siku mambo ya vishikwambi kwenye mashule huko, siku jezi kwenye timu yetu ya UMISETA na UMISHUMTA. Jamaa mwamba sana bwana. Mpigeni makofi mengi sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana Blai kwa kazi unayoifanya. Lakini tuseme yote, si ndio? Ile mitano tena haipatikani badala kabla ya watu kwenda na kufanya nini? Na kupiga kura. Mnaojisema ni Friends of Mavunde, Friends of Samia. Zawadi mnaweza kumpatia rais wetu, zawadi mnaweza kumpatia mbunge wetu. Ni kujitokeza kwa wingi na kuweka tiki, si ndio? Basi tulikumbuke jambo hilo. Sasa naomba.